Jomba nikwambie kitu. Jomba nikwambie kitu, kitu fact kusaidia jomba, si mnajua sichekeshi wala sifurahishi. Jomba, si mnajua mimi nakuanga mtu wa fact. Ah, jomba kuambiana kupo kusikizana ndo hakuna. Kuambiana kupo kusikizana ndo hakuna. Sasa jomba, tukuja hapa government, tukuja hapa Kenya Police, tukuja hapa DCI, tukuja hapa vitengo vyote vya usalama, tukuja hapa Kenyans, government, what is happening in our country? Mbona watu wanakani kama hakuna kitu inaendelea mbaya kwa nchi yetu? Juzi tumeona ule mama amechora tattoo ya William Ruto kwa chest yake akamwagiwa acid. After some weeks nasikia amefariki. Jana again kuna madam, the same same situation, but I don't know alikuwa amefanya nini, but the same same situation. Sasa hii tunasikia watoto wanakidnapiwa, watoto wanapotea tu kiholela holela bila wao kujua, bila mtu yote kujua. Serikali haizungumzii, vitengo vya usalama hazizungumzii, no one is talking about. So I don't know where are we heading as a country. Politician of which the government, their focus na campaign, they don't focus on what happened in our country. Kila mtu ana focus na kutetea kiti yake ama na kuania kiti, hakuna mtu anaongelea hili. But me, I want to tell Kenyans, maze, penye tunaelekea kama nchi sahii ni kubaya sana. Vitu zina happen kwa nchi yetu si vitu za kudolea macho na kususia. Vitu zina happen mingi, watoto wanatekwa nyara, watu wanauana vifo za kiholela holela, and no one cares, even the government doesn't care. Nyinyi mko focus kucelebrate Arsenal imewin kikombe. It's okay, si mbaya. As a fan una celebrate cause 22 years is not easy. Lakini pia ukumbuke katika hiyo nchi unasherekea kuna vitu zina happen zenye hazifurahishi. Kuna vitu zenye zina happen zenye lazima tuongelee, lazima tujitokeze. Tusipoongelea sisi, then no one will talk for us. Usiai depend on government cause sahii umeona politician kila mtu ana focus kutetea kiti yake ama kuania kiti yengine. No one is talking about watoto wanatekwa nyara, vifo za kiholela holela everywhere, vitu zina happen. Guys, Kenyans, please, please, let's focus. Ukisherekea sherekea ukijua ni kubaya, it's not good. Si kuzuri huku nje sahii, si kuzuri kakatoa, si kuzuri. Sahii imefika hata point hata mtoto kwa plot ama place yoyote by saa 11 ndakana kuwe ndani. Akipotea more than one hour imekuwa tayari ni issue, ni kesi. Wazazi hawako, yani wazazi wako tu on toes kila wakati. Mazee, gava, DCI, Kenya Police, vitengo zote za usalama, aidha nimekutaja sijakutaja, tafadhali. Our country iko mahali pabaya, na tunaomba usalama wenu na tunaomba nguvu yenu na tunaomba uwasiliano wenu kati ya raia na nyinyi. Tulisema kuambiana kupo, kusikizana ndo hakuna. Na mimi ndo mtu wa fact. Chii.